Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Katika kukabiliana na adha za athari za mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Arusha zilizosababisha mafuriko kwenye baadhi ya mitaa, baraza la madiwani halmashauri ya jiji la Arusha kupitia kwa mstahiki meya jiji hilo ametangaza ubunifu wa namna jiji hilo lilivyojipanga kukabiliana na changamoto za uharibifu wa miundombinu inayotokana na mvua hizo kwa kupeleka fedha za tahadhari kwenye kata zote ili kukarabati miundombinu mara baada ya mvua hizo kunyesha.
Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwajulisha umma wa wananchi wa jiji la Arusha kwamba jiji la Arusha huwa inatenga pesa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na haswa katika miundombinu. Katika kipindi hiki ambako mvua zinaanza sasa hivi tumetenga pesa kiasi cha milioni 259.2 kwa ajili ya kupeleka kwenye kata 24. Tumetoa tu kata moja, kata ya Kati, kwa sababu kata ya Kati sehemu kubwa ni lami. Kwa hiyo tukaona basi tuangalie kwamba tunapeleka nguvu zetu wapi. Kwa hiyo tumepeleka hela kwenye kata 24, kwa maana ukitoa kata moja Kati tumepeleka milioni 259.2. Lakini kwa mapato yetu ya ndani pia, ukiachilia mbali mapato ya ndani, tumepeleka kwenye ofisi za kata. Maana pesa hizi tumepeleka kwenye ofisi za kata husika, na watakaosimamia hizi hela ni watendaji wa kata na waheshimiwa madiwani. Na kwa hili la hizi pesa za maboresho madogo madogo ya barabara, niwaombe waheshimiwa madiwani wasimamie hiyo hela ipasavyo na itumike kwa 100% kutatua kero za barabara ambazo zinaleta changamoto katika kipindi hiki cha mvua, vivuko ambavyo vimeharibika na kadhalika. Hizi hela tumepeleka kama tu maandalizi ikitokea dharura yoyote au kama barabara imekatika na kadhalika. Hizi hela ni za dharura. Tumesema tunatenga pesa tunapeleka kwenye ofisi za kata kutegemeana na namna wataalamu walivyochakata kuangalia vipaumbele vimekaaje, ili ikitokea dharura basi kunakuwa na backup plan hapo hapo, sio mpaka waje jiji tuanze kufanya michakato. Hapana, tumejaribu tu kuangalia kwamba kwa mvua hii ambayo imechelewa inaweza ikaja na dharuba kubwa sana. Tumesikia kule Meru nafikiri imeleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo jiji tumesema tuwe mbele ya wakati kwa kutenga pesa kupeleka kwenye ofisi ya kata ili shughuli za maendeleo zifanyike katika ofisi amina, katika kata zetu zote 25. Na nisisitize tu kwamba hii ni jambo jema na wananchi watuunge mkono kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanikiwa. Lakini pia jiji la Arusha tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kufanya routine maintenance, yani matengenezo ya kawaida. Hii ni kwa kushirikiana na TARURA, na hizi hela pia tumeshatangaza tenda zake. Kazi hizi zitafanywa na wakandarasi, tofauti na ile kazi ya kwanza ambayo inafanywa na waheshimiwa madiwani na wananchi wao kwa kushirikiana. Kwa hiyo bilioni 2 tayari imeenda na itajenga barabara za kiwango cha changarawe, lakini pia na barabara za kiwango cha lami. Kwa mfano tutajenga umbali wa kilomita robo kilomita katika eneo la Police Mesi mpaka ile barabara inaenda Fire, lakini pia tutajenga mita 400 katika kata ya Kaloleni kutoka ofisi CCM kwenda shule ya sekondari Kaloleni, lakini pia tutajenga mita 200 kwenye eneo la barabara ya Kijenge Mwanama. Kwa hiyo hizo barabara tutaweka lami, lakini barabara zingine zote zilizobaki kwenye kata 24 zitapeleka kata 25 kwenye hizi hela bilioni 2 tutapeleka kwenye kata 25, zote zitajengwa kwa kiwango cha changarawe, lakini pia tutajenga vifuko. Lakini kwa nafasi hii pia ninajulisha umma wa wananchi wa jiji la Arusha kwamba pia tumetangaza tenda kwa ajili ya kuweka taa za barabarani, na kwa kuanza tutaweka katika eneo hili la katikati ya mji almaarufu CBD, kwa maana ya eneo lile la barabara ya Nairobi kwenda barabara ya Arusha Moshi na barabara ya kwenda Dodoma kuja mpaka barabara ya roundabout ya Impala kupitia Uhuru Road au Sokoine Road panda mpaka Philips na kurudi. Hiyo tumetangaza tenda ya shilingi bilioni 1.3 katika kuhakikisha kwamba zoezi hilo la kufanyika taa sasa inawapata wakandarasi wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo nitegemea kabisa kwamba mji wa Arusha utapitika wakati wote wa mwaka. Ni waombe wananchi tushirikiane kwa pamoja, na hizo barabara kama nilivyosema ni kwa hela za ndani, lakini hela za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo ni hela za serikali kuu, niseme pia hela zote ni hela za Mheshimiwa Rais, kwa sababu hela za halmashauri na hela za serikali kuu zote ni za Mheshimiwa Rais. Tuna barabara kama Engo Sheraton kwenda dampo ya Murieti tumetenga hela, lakini barabara ya Kibo la City tumetenga hela, na barabara zote hizo zimetangazwa na zoezi la ujenzi litaanza kuendelea mara moja. Kwa hiyo mimi niseme wananchi waunge mkono Wakandarasi kwenye shughuli hiyo, pale panapostahili kutoa ushirikiano washirikiane. Lakini niwaombe sana waheshimiwa madiwani, shughuli zinapofanyika kwenye kata zenu, nyinyi ndio wenye viti wa kamati ya maendeleo ya kata, muhakikishe mnasimamia zoezi hilo kwa weledi mkubwa sana. Na katika miradi hii kitu tumeweka msisitizo mkubwa ni thamani ya pesa inayotumika iendane na thamani ya mradi ambao utatoka hapo. Lakini muda wa mradi pia, kuna mazoea kwamba kuna saa mradi unachelewa kwa muda mrefu sana bila sababu za msingi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wasimamie hilo ili kwamba jiji letu liweze kupitika wakati wote wa mwaka.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.